Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu katika platform ya kujifunza tena maneno ya Mungu ambayo tunakuwa nayo every week. Tunatuma mafundisho mara moja kwa wiki, na tulianza na somo letu wiki iliyopita, kusikia sauti ya Mungu tusiyemuona au kusikia sauti ya Mungu ambaye haonekani, na tuliangalia mambo kadhaa ambayo niliacha maswali na niliacha mambo ya kutafakari ili aweze kutusaidia kuendelea mbele sawa sana Mungu ambavyo anatusaidia. Ni msingi mkuu sana wa kusikia sauti ya Mungu, lakini Mungu huyo ambaye hatumuoni. Lakini kuna vitu ambavyo tulivipitia tukawa tunajiuliza sauti ya Mungu ni kitu gani, lakini kwa nini tunasikia sauti ya Mungu ambaye hatumuoni? Tukajiuliza maswali hayo tukapata kupitia, na nikaahidi kwamba leo tutaendelea. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nianzie hapa kama msingi. Nataka nianzie hapo kwa sababu ndo mwanzo wa kila kitu ambacho tunakifahamu kama wanadamu ambao tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Niliongea kitu kimoja nikasema kwamba mwanzo Mungu aliumba ulimwengu, na nikasema manifestation ya kwanza, uhusika wa kwanza wa Mungu kuonekana duniani ulionekana katika sauti. Biblia inasema Mungu akasema, baada ya roho yake kutulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema Mungu akasema. Kwa hiyo nikawa nimesema nitalidadavua mbele, na ninataka tuanzie hapo kwa sababu ndo msingi wa kwanza wa kuelewa concept nzima, kwa nini Mungu anatumia sauti kwa sisi ambao tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Lakini pia tutaangalia vitu vingine vingi sawa sawa na Mungu ambavyo atatujalia na jinsi ambavyo atataka tujifunze katika mapana ambayo amekusudia. Ukifungua Biblia yako kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Biblia inasema mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukitazame kwa upole na kwa taratibu na kwa umakini, kwa sababu tunapoweka msingi huu utatusaidia kuelewa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea katika dunia ambayo Mungu ametupa. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunapoanza kuona mwanzo, Biblia inatuonyesha kwamba mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Lakini tunapokuja kwenye mstari wa pili, Biblia inasema na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo mstari wa kwanza unatuonyesha kwamba Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Lakini tunapokuja kuangalia mstari wa pili, tunaona sehemu ya uumbaji ambayo tunaonyeshwa sehemu ya uumbaji wa nchi, hatuonyeshwi sehemu ya uumbaji wa mbingu. Nataka ili tulitazame kwa makini kwamba mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba sehemu mbili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza unaweza ukaelewa na ukapata picha kubwa zaidi, tofauti na Biblia ya Kiswahili. Biblia ya Kiingereza inasema in the beginning God created the heavens and the earth. Kwenye mbingu inatumia plural, inatumia wingi, manake mbingu sio moja, anatumia wingi, he made the heavens. Lakini tafsiri hii haikuja tu katika lugha ya Kiingereza. Ukija katika lugha ya Kiyahudi, mbingu tunatamka ni shamayim, ambayo haionekani kuwa katika umoja, inaonekana kuwa katika wingi. Sasa kitu ambacho nimekisema kwa habari ya mbingu, ninaomba ukinote down, kwa sababu siku za mbeleni kitatusaidia kuangalia vitu kadhaa katika kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu sisi ni wasafiri, tunatoka duniani tunaelekea mbinguni. So it will help us to understand the secrets when passing to the path of going to heaven. Lakini kwa sababu sasa hivi Mungu ametupa limitation ya mwili, tumepewa kuishi duniani. Biblia inasema Mungu aliumba mbingu, he created the heavens, he created the shamayim and he created the earth. Earth inatokana na neno la Kiyahudi linaloitwa Erez. Akaumba mbingu, akaumba na nchi. Lakini sehemu ya uumbaji ambayo sisi kama wanadamu tunakuja kuonyeshwa sehemu ya uumbaji wa nchi. Hatuji kuonyeshwa sehemu, hatuonyeshwi sehemu ya uumbaji wa mbingu. Na ndio maana Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limejaa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kwa hiyo tunaonyeshwa sehemu ya uumbaji, tunaonyesha jinsi gani Mungu alivyo intervene, Mungu alivyojifunua katika dunia. Inatufunulia jinsi gani Mungu alipofanya mambo yake yote aliyoyafanya duniani. Na Biblia katika ile mstari wa 3 sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu akasema. Kwa hiyo tunapofunuliwa kuonyeshwa eneo la ulimwengu wa viumbe wa mwili, Biblia inasema Mungu akasema. Hatujajua na hatujaonyeshwa alivyokuwa na anazitengeneza mbingu, alizitengeneza mbingu kwa mfumo gani? Lakini Biblia inapokuja kutufunulia kwa habari ya kutazama dunia, Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema. Kama tungefunuliwa kuona jinsi gani mbingu ziliumbwa, tungeona mfumo wa tofauti uliotumika kutengeneza mbingu na mfumo wa tofauti uliotumika kutengeneza dunia. Lakini kwa sababu tunatazama ulimwengu wa mwili, tunatazama ulimwengu wa damu na nyama, Biblia inasema Mungu akasema. Na ndio maana tunajaribu kujifunza kwa habari ya sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu ni zaidi ya maelekezo ambayo tunaweza tukapata juu ya maisha haya. It is more than what we can hear about our future. It is more than what we can hear about our families. It is more than what we can hear about everything that we need in life. Ni zaidi ya mahitaji yote ambayo tunahitaji katika maisha, kwa sababu sauti ya Mungu, it is the basic of the creation of the earth. Sauti ya Mungu ni msingi wa uumbaji wa dunia. Ni msingi wa uumbaji wa mwili wa damu na nyama, kwa sababu chochote Bwana alichokifanya, Biblia inasema na Mungu akasema, na aliposema kile kitu kikawa, Mungu akakiona ya kuwa ni chema. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya sauti ya Mungu, it is more than what you desire to hear, kwa sababu kuna vitu ukisoma kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Yeremia anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hiyo there are things, kuna vitu ambavyo tunavitegemea kuvisikia kutoka kwa Mungu, lakini kuna ulimwengu uliofichika ambao unaweza ukaitafsiri sauti ya Mungu kwa namna ya mambo ambayo hatujawahi kuyaona wala hatujawahi kuyasikia. Kwa hiyo natamani huo msingi uwe nao kwamba sauti ya Mungu ndio msingi ambao ulifanya ulimwengu wa mwili. Okay, nimesema sauti ya Mungu ndio msingi ambao ulifanya ulimwengu wa mwili. Sasa katika ulimwengu wa roho ambao unatambulikana kama mbingu, huu hatujapewa kuona jinsi gani ulifanywa kwa dhahiri, lakini katika ufunuo wa Roho Mtakatifu tunajua ni jinsi gani mbingu zilifanywa. Lakini katika ulimwengu wa mwili Biblia imekuwa wazi, imesema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akatamka. Maana yake Mungu akajifunua katika ulimwengu wa damu na nyama kwa njia ya sauti. Sasa kuna kitu kimoja ambacho leo ninatamani tukielewe kwanza, kwa sababu tukishakielewa hiki itatusaidia kutengeneza focus ambayo itakuwa ni focus chanya ya kutaka kujua mambo mengi zaidi kwa habari ya atmosphere, kwa habari ya sphere, kwa habari ya eneo ambalo Mungu ametupa kuishi kama watu tunaoishi katika damu na nyama. Ukisoma Biblia nzima, Biblia imebezi katika pande kuu mbili. Imebezi katika ulimwengu wa roho na imebezi katika ulimwengu wa mwili. Mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa mwili, na tunaposema ulimwengu wa mwili sio tu mwili, kwa sababu hata malaika wana mili japokuwa wanaishi katika ulimwengu wa roho. Lakini Biblia inapotamka kwa habari ya ulimwengu wa mwili, inaenda mbali zaidi kwa kuangalia context, kwa kuangalia character, composition ya watu wanaoishi katika ulimwengu wa mwili wapoje. Na ndio maana mara nyingi Biblia imetamka watu wanaoishi chini ya mbingu kama watu wenye mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo Biblia inaposema ulimwengu wa mwili, maana yake ni watu wenye mwili yenye composition ya mwili wa nyama. Lakini malaika wana mili, lakini mili yao ni tofauti na ya duniani. Kwa hiyo kama tukiangalia hata katika ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mwili, lakini composition ya ulimwengu wa mili ya roho ni tofauti na composition ya mili ya chini ya mbingu.
Kwa hiyo Biblia inatuonyesha ulimwengu wa mwili, alafu inatuonyesha ulimwengu wa roho. Neno ambalo linatumika kusignify au neno ambalo linatumika au tafsiri ya ulimwengu kutoka katika lugha ya Kiyahudi inatokana na neno linaitwa olam. Olam. Olam, ukitafsiri maneno ya Kiyahudi moja kwa moja yanakuwa yamebeba karakta, yanakuwa yamebeba uhalisi wa kitu kinachozungumziwa. Kwa hiyo neno lolote la Kiyahudi limebeba full message, limebeba message kamili ya kitu ambacho kinazungumziwa. Sasa neno la Kiyahudi olam ukilitafsiri kwa mfumo wa Kiyahudi, maana yake ni ninakosa neno la Kiswahili la kusema, lakini maana yake ni concealment. Concealment au cover au si nisemaje, lakini naomba nitumie maneno haya ya Kiingereza, concealment au cover. Maana yake Biblia inaposema ulimwengu wa mwili inaonyesha concealment ya Mungu kwa watu wanaoishi katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana yake tunapotamka ulimwengu, maana yake ni concealment of the presence of God. Maana yake watu wanaoishi katika ulimwengu wa mwili wamefunikwa, kana kwamba wamefunikwa na layer fulani ambayo inazuia the total glory of God kuingia katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana tunaposema ulimwengu wa mwili katika tafsiri ya Kiyahudi ambayo inabeba neno olam, maana yake ni concealment. Kwa hiyo wanadamu jinsi wanavyomuexperience Mungu duniani, ambayo ndo tumeanza kujifunza kwamba wanamuexperience kwa njia ya sauti, wanamuexperience Mungu kwa njia ya sauti, sio tu kwa sababu Mungu ameamua muexperience kwa njia ya sauti, lakini kwa sababu ya concealment, kwa sababu ya capacity ya wanadamu kuweza kupokea ujumbe wa Mungu. They are created in the flesh and blood. They are concealed in this layer. Wana miili ya damu na nyama. Kwa hiyo they cannot hear God direct. They cannot perceive the total presence of God. They cannot perceive the fullness of the glory of God. Hawezi wakastahimili utukufu wa Mungu. Hawawezi wakastahimili kama Mungu akiongea katika uhalisi. Kwa hiyo Mungu akawachukua wanadamu walioumbwa katika mwili wa damu na nyama, akawaweka katika concealment ambayo inawaruhusu kumtambua Mungu kupitia sauti. Na haiwezekani kutoka kwenye concealment moja kuingia kwenye concealment nyingine kama katika concealment ambayo upo haujajua kwa nini uliwekwa hapo, haujajua kwa nini Mungu anajifunua jinsi ambavyo anajifunua, haujajua ni jinsi gani ya kuchuja ule ufunuo wa Mungu katika ulimwengu ambao upo. Kwa hiyo tunapotamka, tunaposema ulimwengu wa roho, tunaongelea concealment ya utukufu wa Mungu kwa watu wanaoishi rohoni. Na ndio maana Biblia inasema hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu katika wakati wowote. God created the heavens and the earth. Mungu alifanya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Hata viumbe ambavyo vinaishi katika ulimwengu wa roho vinaishi katika concealment. There is how these creatures that live in the spiritual world experience God, but they are not capable of receiving the total manifestation of God. Kwa hiyo ni tofauti ya ulimwengu. Lakini sasa kwa sababu ninaongea na sisi ambao tunaishi katika ulimwengu wa mwili na tunategemea kuingia katika ulimwengu wa roho, ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba tunabadilishwa tunakuwa watu wa rohoni katika Kristo Yesu. Manake kama tunabadilishwa na kufanyika watu wa rohoni, manake ni lazima tujue ni jinsi gani tunatoka katika concealment ambayo Mungu alitupa na kuingia katika concealment ya rohoni. Na maana yake ni lazima tuwe na uwezo wa kupambanua jinsi gani Mungu amejifunua. Biblia inasema aliye mwaminifu katika madogo Bwana atampa makubwa. Maana yake lazima tupite kwenye darasa la ufunuo wa Mungu aliye hai kupitia sauti, the divine sound of God. The divine sound of God. We must be able first to understand. We must be able first to get the revelation of the divine sound in its essence. Sasa siongelei kwamba umesikia sauti ya Mungu kwa habari ya huduma, au siongelei kwamba umesikia sauti ya Mungu kwa habari ya future yako, au siongelei ya kwamba umekuja duniani so that you can be a prophet, so can you be an Apostle, so that you can be a teacher, so that you can be an evangelist, so that you can be rich, so that you can have everything. I'm not speaking about manifestation of the voice of God in that manner, lakini ninaongelea ufunuo wa sauti ya Mungu kama msingi wa ulimwengu wa mwili kuwapo. Tukielewa msingi huo, maana yake tunakuwa na uwezo wa kuitafsiri sauti ya Mungu katika dimension nyingine, ya kumwona Mungu katika dimension nyingine. Lakini kwa ufupi, nitaendelea hii wiki ijayo. Kwa ufupi, Biblia inasema katika ulimwengu ujao tutamuona Mungu uso kwa uso. Na Biblia inasema kwamba tutakuwapo pale Kristo alipo, na tunajua kwamba Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi katika ulimwengu wa roho. Maanake kama tutakuwa alipo Baba, alipo Kristo katika ulimwengu wa roho, maana yake hatutasikia tena sauti, kwa sababu tunakuwa tumetoka kwenye concealment ya sauti. Ndio maana Biblia inasisitiza nao watamuona uso kwa uso. Sasa jambo kubwa ambalo ni gumu ni kwamba Wakristo au wanadamu hawajui kwamba wapo kwenye concealment, wapo kipindi cha kuifafanua, cha kufafanua ufunuo wa Mungu kwa njia ya sauti, ili waweze kupita hii gepu, waingie katika ufunuo wa Mungu kwa njia ya kumuona uso kwa uso. Na ndio maana lazima tujifunze kumsikia Mungu tusiyemuona. Lazima tujifunze kuipambanua sauti ya Mungu. Lazima tujifunze kuweka uhalisi wa sauti ya Mungu ambayo imefunuliwa duniani katika kweli yote na usafi, ili katika ulimwengu ujao tuweze kumuona Mungu katika uso kwa uso, kwa sababu tunahamishwa katika ulimwengu wa roho. Kama utakuwa unanisikiliza vizuri, maanake utakuwa umefahamu ni jinsi gani ulimwengu wa roho umeumbwa na jinsi gani ulimwengu wa mwili umeumbwa. Sijasema sana kwa habari za ulimwengu wa roho kwa sababu Biblia haijaonyesha jinsi gani mbingu zimeumbwa, lakini unaweza ukaona jinsi gani mbingu zimeumbwa kwa kuangalia ahadi ya kuishi kwetu baada ya kutoka katika ulimwengu wa mwili. Kwa ninatamani kuisikia sauti ya Mungu ni zaidi ya mahitaji tulionayo. Kuisikia sauti ya Mungu ni zaidi ya huduma tulizonazo. Kuisikia sauti ya Mungu ni zaidi ya makanisa tunayojenga. Kusikia sauti ya Mungu ni zaidi ya kila kitu ambacho tunafanya. It is the transformation that shifts us from this realm to another realm. So I want you to understand the voice of God. I want you to understand when God is speaking to you. I want you to understand how we are being transformed to come out from this realm. I want you to understand how God has created the earth. Ndio maana Biblia inasema kwa imani tunajua ni jinsi gani dunia ilifanywa, so that we can have the essence of the voice of God. Because when we miss the essence of the voice of God, we have missed the revelation of God in this era. And when we miss the revelation of God in this era, that means we cannot go into other era. This is why we have to sit down and learn about the voice of God. Brahma seko, Brahma shanto rabogoze, dibraba zekraba sheklahuze, didigaboze, ribrama shando zibrakai. Roho Mtakatifu tusaidie kuijua sauti yako. Yesu tusaidie kukaa katika miguu yako na kujifunza kwa habari ya sauti yako na uhalisia wa ufunuo wako duniani. Pita ndani yetu katika ufunuo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu. Prago sekede tugarigo sebra bashando riprokosea kariko repro sekete. Wewe ambao unasikiliza sauti hii na moyo wako wa kuachia kwa Bwana na unahitaji umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili yako. Roho Mtakatifu atembee na wewe, Roho Mtakatifu awe juu yako, Roho Mtakatifu awe ndani yako, akufundisha kupokea kile kicho cha Bwana na utakatifu wa kweli katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wewe ambaye unasikia, ulikuwa unasikiliza mafundisho haya na ndani yako ukasikia kana kwamba kuna waka, na Roho Mtakatifu anasema na wewe katika ufunuo. We pray that the Holy Spirit, tunaomba kwamba nuru ya Kristo iwe ndani yako. Rapo seketerebusha koribo sekeriantorobokori ribo sakaraboshanda, nuru ya Kristo ikafunuliwe ndani yako kwa upya, macho ya mioyo yakatiwe nuru katika uweza wote na nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye una kiu ndani yako ya kumjua Bwana, na unapoendelea kusikiliza, Roho Mtakatifu anainua shauku na maswali ndani yako kwa ajili ya kutembea katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana iwe juu yako.
Yako, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yako. May you receive the spirit of revelation. May you receive the spirit of understanding in the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu tusaidie. Teach us your ways. Teach us your ways. Tufundishe njia zako katika jina la Yesu. Mpaka wiki ijayo tutaendelea kujifunza kwa habari ya sauti ya Mungu. Tutachimba kidogo kwa jinsi gani ulimwengu wa damu na nyama unaipokea sauti ya Mungu, lakini tutaangalia jinsi gani ulimwengu wa roho pia upo concealed, the realm of the spirit, the realm of the flesh, how this concealment works with the glory of God. Mpaka wakati mwingine, Bwana Yesu akubariki sana katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu katika platform ya kujifunza tena maneno ya Mungu ambayo tunakuwa nayo every week. Tunatuma mafundisho mara moja kwa wiki, na tulianza na somo letu wiki iliyopita, kusikia sauti ya Mungu tusiyemuona au kusikia sauti ya Mungu ambaye haonekani, na tuliangalia mambo kadhaa ambayo niliacha maswali na niliacha mambo ya kutafakari ili aweze kutusaidia kuendelea mbele sawa sana Mungu ambavyo anatusaidia. Ni msingi mkuu sana wa kusikia sauti ya Mungu, lakini Mungu huyo ambaye hatumuoni. Lakini kuna vitu ambavyo tulivipitia tukawa tunajiuliza sauti ya Mungu ni kitu gani, lakini kwa nini tunasikia sauti ya Mungu ambaye hatumuoni? Tukajiuliza maswali hayo tukapata kupitia, na nikaahidi kwamba leo tutaendelea. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nianzie hapa kama msingi. Nataka nianzie hapa kwa sababu ndo mwanzo wa kila kitu ambacho tunakifahamu kama wanadamu ambao tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Oh, niliongea kitu kimoja nikasema kwamba mwanzo Mungu aliumba ulimwengu.